Tumsifu Yesu Kristu. Jina langu ni Sister Patricia, shirika la watumishi wa neno la Mungu.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina ni Sister Neema kutoka shirika la wamishonari watumishi wa neno la Mungu, na hivi leo tumefika kuweza kuendelea na mafundisho yetu ya Biblia ambapo tumefika sura ya sita. Sura ya sita katika kozi ya kwanza. Sura ya sita inasema Daudi ni mfalme kulingana na moyo wa Mungu. Lakini kipindi ambacho kilipita tuliweza kuangalia kwamba uamuzi na nguvu za Samsoni, na tukaweza kuona kwamba Samsoni alikuwa amebarikiwa na nguvu na Mwenyezi Mungu ili aweze kuwakomboa wana wa Israeli kwa wakati wake. Nafikiri mlifuatilia hiyo kipindi na mkaweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na Samsoni na pia mambo ya wakati wetu. Hivyo basi kwa siku ya leo tutaangazia Daudi pamoja na wafalme wengine. Na tunaomba tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tatumia Zaburi namba 54 kama zaburi ya sala kwa sura hii.
Uniokoe ee Mungu kwa jina lako, unitetee kwa nguvu yako. Uisikie ee Mungu sala yangu, uyategee sikio maneno ya kinywa changu. Watu wenye kiburi wananishambulia, wakatili na wanawinda maisha yangu, watu ambao hawamjali Mungu. Najua Mungu ni msaada wangu. Mwenyezi Mungu hutengemeza maisha yangu. Yeye atawaadhibu adui zangu kwa uovu wao wenyewe. Kwa uaminifu wako, ee Mungu, uwaangamize. Nitakutolea dhabihu kwa moyo mkunjufu, nitakushukuru kwa kuwa ni vema. Maana umeniokoa katika taabu zangu zote, nami nimewaona adui zangu wameshindwa.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo basi tutaangazia sura hii ya sita katika kozi ya kwanza, historia ya wokovu. Sura ya sita, Daudi ni mfalme kulingana na moyo wa Mungu. Na bila kukawia tutasoma kitabu cha Samueli sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 7.
Basi viongozi wote wa Israeli walikusanyika pamoja na kumwendea Samueli mjini Rama. Wakamwambia, tazama, wewe sasa ni mzee na watoto wako hawafuati mwenendo wako. Hivyo tuteulie mfalme wa kututawala kama yalivyo mataifa mengine. Lakini jambo hilo la Waisraeli kutaka wapewe mfalme wa kuwatawala haikumpendeza Samueli, naye akamwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia, sikiliza kila kitu ambacho watu wanakuambia, maana hawajakukataa wewe, bali wamenikataa mimi kuwa mfalme juu yao. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Watu wa Israeli Wameanza kupoteza imani yao kwa Mungu ambaye aliwapa umoja na nguvu na kushangilia ushindi. Wanageukia jamii za kibinadamu kama njia yao tu ya kujipatia msaada, kama mataifa mengine yalivyofanya. Kwa hivyo, na ndio maana tunaona kwamba wazee wanaamua kwenda pamoja kwa Samueli na kumwomba Samueli awachagulie mfalme. Jambo hilo halikumpendeza Samueli kwa sababu aliamini ya kuwa kwamba wanatakapokuwa na kiongozi na wana kiongozi wao Mungu aliyewaongoza kwa upendo, kwa uvumilivu. Lakini huu uongozi wa binadamu utakuwa na changamoto mbalimbali. Na kwa upande mwingine Mwenyezi Mungu anamwambia Samueli, kwa sababu ukiangalia mstari wa 7, Mwenyezi Mungu anamwambia Samueli kwamba usikilize kila neno utakaloambiwa na watu hao, maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi ili nisiwe mfalme juu yao. Pengine ulishajiuliza maswali, ni kwa nini wana wa Israeli walitaka kuwa na mfalme? Kwa sababu walitaka kukaa kama watu wengine. Watu wengine vile walifanya, kwa sababu wao walikuwa na mfalme wakati wao. Lakini wao kwa uhakika walijua kwamba mfalme wao mkuu ni Mungu aliyewakomboa kutoka Misri, akawaongoza kwa mkono wake. Lakini sasa kwa sababu imani yao imechanganyikana, wanataka wawe na mfalme anayeonekana kwa macho yao ya kibinadamu. Isitoshe wanamwambia kwamba Nabii Samueli, wewe umezeheka. Ndiyo, wewe mwenendo wako ni mzuri, lakini watoto wako hawafuati mienendo kama wako. Hivyo basi, yule mfalme ambaye utatuchagulia asitoke katika watoto wako, isipokuwa awe miongoni mwa watu wengine. Na Samueli kwa unyenyekevu wake aliweza kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba asikilize kwa makini. Somo linalofuata ni Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 11 hadi 27. Somo hilo utasoma kwa sababu ukiwa na Biblia ama hata kama una Biblia unaweza tafuta kwa simu yako uangalie, kwa sababu huyo ni mfalme wa kwanza ambaye alichaguliwa ili aweze kuwasimamia wana wa Israeli. Mtu wa kwanza kuchaguliwa kuwa mfalme alikuwa kijana mmoja aliyeitwa Sauli, ambaye alikubaliana na nabii aliyopenda kumtafuta punda wa baba yake aliyepotea. Mfalme Sauli kwa haraka alijitenga na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliingiwa na majivuno na kutotii. Kisha Bwana akamwambia Samueli kwa siri kumpaka mafuta kijana mdogo mwingine. Ukitaka kujua historia ya Samueli, unahitaji kufuata kitabu cha Samueli, utaangalia historia ya Sauli, namna gani alimuasi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Samueli anapomwambia kwamba je, si wewe unayetamaniwa sana katika Israeli? Mwanzoni alionekana kuwa mtu mwenye unyenyekevu, alijiangalia hali yake akasema, mimi inakuwaje unanifikiria mambo makubwa kama haya? Hata jamaa yangu ni ndogo. Isitoshe, ndani ya hiyo jamaa mimi ni mdogo kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu alimchagua. Lakini baada ya kuwa na madaraka, aliingiwa na kiburi, majivuno, na kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendezwi na uongozi wa aina hiyo, alimkataa. Na ndiposa akamwambia Samueli aende kwa familia mmoja ya Yese akajipatie mfalme mwingine. Hivyo basi tutasoma kitabu cha Samueli cha kwanza sura ya 16 mstari wa 7 hadi wa 13.
Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia, Siangalie sura yake na urefu wa kimo chake. Mimi nimemkataa, kwani siangalii mambo kama wanavyoangalia binadamu wenye kufa. Binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi naangalia moyoni. Kisha Yese akamwita Abinadabu na kumleta mbele ya Samueli. Lakini Samueli akasema, wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yese akamleta Shama. Samueli akasema, wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yese aliwapitisha wanawe wote saba mbele ya Samueli, lakini Samueli akamwambia, Mwenyezi Mungu hajamchagua yeyote kati ya hawa. Halafu akamwambia, je, wanao wote wako ni hapa? Yese akamjibu, bado yuko mdogo, lakini amekwenda kuchunga kondoo. Samueli akamwambia, mtume mtu amlete. Sisi hatutaketi chini mpaka atakapokuja hapa. Hivyo Yese alimtuma mtu, naye akaletwa. Yule kijana alikuwa mwenye afya, mwenye macho maangavu na wa kupendeza. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, sasa huyu ndiye, inuka umpake mafuta. Samueli akachukua upembe wake wenye mafuta, akammiminia Daudi mafuta mbele ya kaka zake. Mara roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Daudi kwa nguvu. Ikakaa tangu siku hiyo na kuendelea. Kisha Samueli akarudi mjini Rama. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Nabii Samueli ameambiwa na Mwenyezi Mungu aende kwa familia ya Yese, amejipatia mfalme. Samueli alipofika pale akamwambia Yese, akamwalika apitishe watoto wake. Kiangalia mstari wa 6, Samueli katika macho yake ya kibinadamu alipomwona Eliabu akajisemea, hakika mpakwa wa Bwana yupo hapa mbele yake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wala kimo chake, kwa maana nimemkataa. Kwa maana Mungu haangalii kama binadamu anavyoangalia, maana mwanadamu anatazama sura ya nje, lakini Bwana hutazama moyo. Kulingana na maelezo hayo ya Mwenyezi Mungu, naweza kujiuliza, wewe unapoamua kuchagua kiongozi, ni sifa zipi ambazo zinakufanya umchague kiongozi? Anaweza kuwa kiongozi wa jumuiya, kiongozi wa kamati kuu ya parokia, hata kiongozi wa nchi. Ni sifa zipi ambazo zinakuvutia na ukaweza kumchagua huyo kiongozi? Pengine Sister Patricia anaweza kutusaidia, angekuwa yeye anachagua kiongozi, angeangalia sifa zipi, kwa sababu sifa zile zingemfanya achague huyo kiongozi. Unaweza kutushirikisha kama mawazo yako, wewe umeenda kuchagua kiongozi aidha wa nchi ama wa kanisa, ni sifa zipi ambazo zinapelekea umchague huyo kiongozi? Karibu.
Msikilizaji mwenzangu, kwangu ningependa kushiriki kana kwamba kwa kumchagua kiongozi, jambo la kwanza kuzingatia, nitazingatia awe mcha Mungu. Awe mtu ambaye ana roho ya kujitolea, mtu ambaye anajali maslahi ya kila mmoja bila kuangalia ukabila, bila kuangalia cheo cha wenzao, na kuwaweka watu wote waweze kuwa na maisha ambayo yanawaelekeza katika kumfuata Mwenyezi Mungu.
Asante sana Sister Patricia, kwa sababu nafikiri mawazo yake ni kama mpango wa Mwenyezi Mungu, Kwa upande wangu mimi ningeangalia nini? Nahitaji kumwomba Mungu aniangazie. Pengine ningeona rafiki yangu anagombea, nataka kuwa pengine ni mbunge, lakini najua hakika huyu rafiki yangu hana moyo wa kuongoza watu, lakini nitajipata kumpigia kwa sababu ni rafiki, na kwa njia hiyo nitakuwa nimeangamiza taifa. Kwa hiyo kura yangu moja pengine inaweza kuwa ni changamoto yako kwamba rafiki zako wote ambao unawapenda hawana moyo wa kuongoza, lakini ungependa kuona kwamba anakuwa kiongozi. Je, unafanya nini? Tazama mwaliko wa Mwenyezi Mungu. Usiangalie urafiki, usiangalie sura yake inametameta kwa nje, kumbe ndani ni shida. Angalia moyo wake, usiangalie utajiri, kwa sababu watu wengine wanachagua viongozi, pengine wanaweka mtunza hazina ama mtunza fedha kwa jumuiya akisema kwamba huyu ni tajiri, michango ikifika atatusaidia wakati wa michango. Kumbe michango imefika na hatoi, maana kutoa ni moyo na sio utajiri. Na ndicho Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kwamba Samueli, unapowachagua, nimemkataa huyo kwa sababu mimi siangalii kama binadamu vile wanaangalia, kwamba wanaangalia huyu anaonekana vizuri, pengine ana umbo kubwa na huyu umbo lake ni mdogo, pengine huyu anatabasamu na mwingine hata hawezi kutabasamu, lakini kumbe hana moyo wa kuongoza. Na baada ya kumchagua, hata wewe uliyepiga kura unaanza kulalamika, lakini hiyo ni kuhisi aibu, kwa sababu utalalamika namna gani na wewe mwenyewe ulimpa kipawa cha kuongoza. Hivyo basi tunapopata nafasi ya kuchagua, tunahitaji kumshirikisha Mwenyezi Mungu, tuweze kumuita yeye atuonyeshe kwamba ni kiongozi yupi ambaye yeye mwenyewe anataka kujipatia, si kwamba mimi na mapenzi yangu, yeye mwenyewe anataka kujipatia. Kwa sababu angekuwa Samueli haongozwi na Mwenyezi Mungu, angempaka mafuta Eliabu mtoto wa kwanza, lakini alimwambia mimi siangalii kama wewe unavyoangalia. Hivyo basi tunaambiwa kwamba tuwe makini ili tuache kuangalia mambo ya nje, tuweze kuangalia ndani kwamba huyu mtu ako na uvumilivu na kila mmoja anaweza kumhudumia kila mmoja bila ubaguzi, na hivyo hatutakuwa na kujionea aibu wenyewe kwamba tulichagua huyu lakini hatusaidii chochote. Hiyo ni aibu kushiriki na mtu mwingine kwamba nilipigia kula huyu lakini anavyoishi ni tofauti, lakini ulijua ukimpigia kula. Hivyo basi tunaalikwa kutafakari kwa undani zaidi. Daudi amepakwa mafuta katika hali ya udogo, na yeye alianza safari kwa sababu tunaambiwa kwamba Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Na wakati huo wana wa Israeli walikuwa wanapigana na Wafilisti, na jemadari aliyeogopwa wakati huo alikuwa Goliati. Na Daudi akaona kwamba ataenda pigane na Goliati, mtu ambaye aliogopwa. Ndugu zake walijaribu kumzuia, lakini yeye alijitokeza akawaeleza kwamba mimi nimekuwa nikilinda wanyama. Mara nyingi simba akitokea akitaka kuchukua mwanambuzi ama mwanakondoo, mimi nilimfuatia na kumuua. Hivyo basi, kama Mwenyezi Mungu aliniokoa mdomoni mwa simba na dubu, itakuwaje hata huyu Mfilisti asiyetahiriwa anayetukana Mungu, hata yeye nitamwangamiza. Hivyo alikuwa tayari kwenda kupambana na yeye. Ukitaka kujua zaidi, unaweza kuangalia kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 mstari wa 26 hadi 50. Sura hiyo yote inaelezea vile Daudi alienda kukabiliana na Goliati, akaweza kumuua kwa kombeo moja na jiwe moja alilompiga nalo kwa kichwa, kwa sababu mwanzo Goliati alimdharau, lakini yeye alimwangamiza. Somo hilo ni refu, hatutalisoma. Ukitaka kujua hicho kisa, pengine wewe ni kisa chako, unaweza kupitia kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 mstari wa 26 hadi 50. Utaona kwamba wale ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu hawapungukiwi kitu chochote, na mfano ni Daudi. Hivyo basi tuendelee kusoma kitabu cha Samueli cha kwanza sura ya 18 mstari wa 10 hadi 11.
Kesho yake roho mwovu kutoka kwa Mungu alimvamia Sauli kwa ghafla, akawa anapayuka payuka kama mwendawazimu nyumbani kwake. Daudi alikuwa anapiga kinubi kama alivyofanya siku zote. Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Basi alimtupia Daudi mkuki mara mbili, kwani alifikiri, nitabana Daudi ukutani. Lakini Daudi alikwepa mara zote mbili. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Tukiangalia hapa kwamba tunaambiwa Daudi anaanza kupata changamoto na Sauli. Kwa sababu gani? Daudi alipomuua Goliati, wanawake walitunga wimbo mmoja. Wimbo huo ulimsifu Daudi pamoja na Sauli. Lakini yale maneno yalimchukiza sana Sauli. Kwa sababu gani? Ukisoma mstari wa 7 unasema kwamba hao wanawake walicheza na kuitikiana wakisema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu zake. Kwa hiyo basi alipoona kwamba Sauli amepewa maelfu na Daudi makumi elfu, Sauli alifikiria kwamba kilichobaki watampa uongozi. Na ndio maana hisia za wivu zikaanza kusheheni ndani ya moyo wa Sauli. Tunaambiwa kwamba amemlenga risasi zote zikapiga ukuta kwa sababu alitaka kumwangamiza, na kwa hivyo alishindwa kumwangamiza. Kwa nini alifanya hayo maamuzi? Kwa sababu kama yeye mfalme aliona kwamba huyu mtoto mdogo ameweza kumshinda adui yetu mkubwa, badala ya kufurahia pamoja na yeye, lakini yeye anajenga chuki. Hivyo basi tunaalikwa kuangalia ndani mwetu namna gani watu wanapotusaidia na tunafanikiwa, tunawalipa uovu badala ya kuwatendea mema, kwa sababu ukimtendea mema lazima ulipe wema. Lakini Daudi, Sauli anamlipa wema mabaya, na ndio maana alianza kuinda maisha yake na nia ya kumwangamiza. Tutaingia kitabu cha pili cha Samueli sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Kisha makabila yote ya Israeli yalimwendea Daudi huko Hebroni na kumwambia, tazama, sisi ni mwili na damu yako. Hapo awali Sauli alipokuwa mfalme wetu, wewe ndiwe uliyewaongoza Waisraeli vitani, na Mwenyezi Mungu alikuambia, utakuwa mchungaji wa watu wangu Israeli, na utakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme Daudi huko Hebroni, naye akafanya agano nao mbele ya Mwenyezi Mungu. Alafu wakampaka Daudi mafuta awe mfalme wa Israeli. Daudi alikuwa na umri wa miaka 30 alipoanza kutawala, na alitawala kwa muda wa miaka 40. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Mara nyingi Sauli alijaribu kumuua Daudi, lakini alishindwa. Tunapata mshangao kwamba Daudi anahuzunika sana na kumlilia Sauli alipokufa vitani. Daudi anaomboleza kwa sababu ya kifo chake. Mimi na wewe ukigundua kwamba adui yako amekufa, utaomboleza ama utatafuta mwanambuzi ama kuku uchinje na upike chapati uanze kusherekea? Kwa sababu wengine tunafurahia maadui zetu wanapopatwa na misiba. Tunaona kwamba kama Mwenyezi Mungu amewalipiza. Lakini Daudi kwake ni tofauti, yeye anaomboleza. Ingawaje wazee wanaenda pale kumfariji na kumuweka rasmi kama mfalme wao. Na ndio maana tunaona wanamwambia kwamba tangu zamani Sauli alipokuwa hai, wewe uliongoza. Kwa Kwa sababu mara nyingi tulipokuwa na wewe tuliweza kujipatia ushindi. Inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na wewe. Hivyo basi tunaalikwa kuwa na moyo wa huu wa Daudi, kuwapenda maadui zetu, hata kuwaombea, hata kufika kuwafariji wanapopatwa na shida. Sio kwamba kupita barabarani na kucheka ama kushiriki habari zao kwamba alinitesa lakini sasa hivi anateseka. Kama sisi tunamwamini Mungu, tunahitaji kutoa msamaha, na ule msamaha usiwe wa maneno matupu, bali uonekane katika vitendo kama Daudi. Tutaendelea kusoma kitabu cha pili cha Samueli sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15.
Daudi akiwa amejifunga kizibao cha kuhani kiunoni mwake, alicheza kwa nguvu zake zote mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo yeye na Waisraeli wote walilipeleka sanduku la Mwenyezi Mungu hadi mjini mwa Daudi kwa shangwe na sauti kubwa ya tarumbeta. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Baada ya kuchukua kiti chake katika Yerusalemu, Daudi alikusanya wanaume 3,000 na kusafirisha sanduku la Mungu kutoka kilimani mpaka mji wa Yerusalemu. Daudi na wana wa Israeli wote walicheza mbele ya Mungu kwa nguvu zao zote, kwa kuimba na kwa vinubi, vinanda, tarumbeta na vyombo vingine vya muziki. Na ndio maana tunaambiwa kwamba amecheza hadi nguo zinamdondoka. Kwa sababu gani? Alikuwa na furaha ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini wewe ukichaguliwa kuwa kiongozi wa jumuiya, hautaki kuongoza. Ama unaongoza lakini unaona kama ni msalaba mzito kabisa katika maisha yako. Lakini Daudi alifurahia kwa sababu aliona kwamba amepata nafasi ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uongozi wake. Na ndio maana tunaambiwa kwamba Daudi alikuwa mfalme mwenye haki na aliyekuwa mcha Mungu. Mungu alimsaidia kuifanya Israeli kuwa nchi kubwa. Nchi jirani zote za Israeli zilidhibitiwa na Daudi na kuweza kulipa kodi kwake. Kwa tabia yake nzuri, Daudi alikuwa mfalme kulingana na moyo wa Mungu na si kwa nguvu zake, ambaye alimwambia kupitia kwa nabii Nathani, nayo nyumba yako na ufalme wako vitadumu milele mbele yangu, na kiti chako kitakaa imara. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uongozi wake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alimhakikishia kwamba fimbo na bakora haitatoka katika ukoo wa Daudi mpaka atakayekuja ambaye ni yake, na huyo ni Masiha ambaye ni Yesu Kristo. Atachukua hiyo fimbo kutoka mikononi mwa Daudi. Na hiyo ni kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 mstari wa 16. Unaweza angalia katika Biblia yako, ambapo utaona kwamba Nabii Nathani anamhakikishia Daudi kwamba nayo nyumba yako na ufalme wako vitadumu milele mbele yangu, na kiti chako kitakaa imara milele. Hivyo basi, kiongozi anapomtumikia Mwenyezi Mungu kwa uaminifu, Mwenyezi Mungu anampa tuzo ama anaweka naye ahadi, na hiyo ahadi hawezi kuibatilisha. Tutaendelea kusoma kitabu cha pili cha Samueli sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Basi Mwenyezi Mungu akamtuma nabii Nathani kwa Daudi. Nathani alimwendea Daudi akamwambia, kulikuwa na wanaume wawili katika mji mmoja. Mmoja alikuwa tajiri na mwingine alikuwa maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo wengi na ng'ombe wengi. Lakini yule maskini alikuwa na mwana kondoo mmoja jike ambaye alikuwa amemnunua. Alimtunza, naye akakuwa nyumbani mwake pamoja na watoto wake. Alimlisha mwana-kondoo huyo chakula kile kile kama chake na kikombe chake, naye pia alikuwa akimpakata kifuani. Mwanakondoo huyo alikuwa kama mpindi kwa yule mtu maskini. Siku moja yule tajiri alifikiwa na mgeni. Basi tajiri huyo hakutaka kuchukua mmoja wa kondoo wake mwenyewe au ng'ombe wake amchinjie mgeni wake. Ila alikwenda na kumnyang'anya yule maskini mwana-kondoo wake, akamchinjia mgeni wake. Daudi aliposikia hayo, akawaka hasira dhidi ya yule tajiri. Akamwambia nabii Nathani, naapa kwa Mwenyezi Mungu aliye hai kwamba mtu aliyefanya jambo hilo anastahili kufa, na lazima amlipe yule maskini mwana-kondoo huyo tena mara nne, kwani ametenda jambo mbaya na hakuwa na huruma. Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe huyo mtu. Sasa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, asema hivi: mimi nilikupaka mafuta uwe mfalme juu ya Israeli na kukuokoa mikononi mwa Sauli. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu amefanya agano na Daudi kwamba fimbo haitatoka mikononi mwake. Lakini Daudi alikuwa binadamu kama mwanaume mwingine, lakini katika hali yake ya ubinadamu alitenda dhambi ya uzinzi. Alipotenda dhambi hiyo ya uzinzi, kwa sababu kuna wakati fulani amekuwa mzembe, hafanyi chochote, akili yake haifikiri. Alikuwa haendi vitani, anabaki nyumbani pamoja na wake wengi ambao waume zao wameenda vitani. Lakini katika hali yake ya kuchukua muda mwingi wa mapumziko, aliangaza macho akaona mwanamke mrembo Bathsheba. Kwa sababu yeye ni mfalme, anaweza agiza mtu yoyote na aletewe. Alitumia hiyo chance, akaita huyo mwanamke, na baadaye huyo mwanamke ameletwa. Mwanamke hawezi kujitetea mbele ya mkuu wa nchi. Alikubali kufanyiwa hiyo hali ya unyama, na kumbe akawa amebeba mimba. Mwanamke Bathsheba amepeleka ripoti kwamba niko na mimba yako wewe mfalme, inabidi uwajibike kwa sababu bwanangu ako vita, akirudi itakuwa kasheshe kwa nyumba. Ingekuwa wewe mke wako umeenda gerezani na zeni umetoka gerezani unapata mkeo ni mjamzito, si itakuwa ni vita kwa nyumba, kwa sababu unahitaji kujua huyu mtoto ni wa nani. Ama unafanya kazi mbali na kumbe una mwaka mzima bila kufika kwa nyumba, na uliacha mama hana mtoto na unakuta ananyonyesha. Sijui kama utampokea huyo mtoto ufurahie na yeye ama utawasukuma wote wakajigonge kwa ukuta, inategemea na reaction ya kila mmoja. Alichokifanya Nabii Mfalme Daudi, akamwagiza, kwa sababu yeye ana madaraka na shetani ameshamchukua, akamwagiza Uria Mhiti arudishwe nyumbani. Akamwambia Uria, unaweza kwenda nyumbani kufurahia na bibi yako kwa sababu umekaa muda mwingi jeshini. Uria Mhiti alimwambia kwamba roho yako vile inakaa ndivyo ulivyo. Alipoona kwamba hafanikiwi, kwa sababu Uria Mhiti amejaribu kumwelewesha pombe achanganyikane, na ndio maana kutumia pombe ni mbaya, unaweza fanya mambo mengi ya ajabu. Lakini kama unamcha Mungu kama Uria Mhiti, atakuokoa mara zote, kwa sababu hukupania kufanya hayo. Amelewa pombe lakini hakwenda nyumbani. Na baadaye mfalme anafikiria atafanya nini? Amezini, amesema uongo na anatafuta njia nyingine. Sasa zimefika dhambi ngapi? Mbili. Natafuta ya tatu. Akasema mimi ni amri jeshi, nitaandika barua kwa Eliabu, huyu lazima auawe kwa sababu hajatii sauti yangu. Akamwandikia barua kwamba umweke Uria Mhiti Pale ambapo mashambulizi makali yanatokea auawe. Na barua alibeba Uria Mhiti mwenyewe bila kuangalia ndani, kwa sababu ni utii kwa mfalme. Na baadaye akamkabidhi Eliabu na aliuawa. Alipomaliza kumuua alisema, sasa wacha mimi nikae, hakuna mtu ataniuliza kwamba kwa nini ulimpa Bathsheba mimba. Amesahau kwamba macho ya Mwenyezi Mungu ni maangavu kushinda ya binadamu wote hapa duniani, yamemulika kwa kila kitu. Na ndio maana somo ambalo tumesoma tunaona kwamba Mwenyezi Mungu alimpenda sana Daudi, na ndio maana alimtumia nabii. Je, ingekuwa kwako wewe Patricia afike kwamba jirani mmoja alikuwa tajiri na baadaye mtu akusimulie historia, kumbe na hiyo historia ilikuwa ni yako inakulenga, ungejibu namna gani unapoambiwa ni wewe? Ungeficha uso ama ungeingia uvunguni kwa sababu umesikia story na ukakasirika ukasema kwamba huyo mtu hakika anahitaji kuuawa? Lakini je, ungekuwa wewe ungefanya nini? Umeambiwa kwamba mtu mmoja amepatwa kumbe na wageni na ni tajiri ya kuingia kwa zizi lake, ameenda kuchukua wa maskini, na wewe ukatoa hukumu na kumbe hukumu inakugeukia. Je, ungefanya nini? Unaweza kutushirikisha kwa maneno machache, kwa sababu hiyo ni changamoto inaweza kuwa yangu, yako na wewe mtazamaji ama msikilizaji.
Bila shaka inaweza ikawa ni aibu kubwa kwangu, kwa maana itawezekanaje badala ya kuchukua kwangu na mimi ni tajiri nichukue kwa jirani mwenzangu? Haifai, hata ni bila haki.
Patricia anasema kwamba ingekuwa ni aibu kubwa. Je, hiyo aibu ingekupelekea kujiua ama unatuacha hanging? Kwa sababu kama una aibu, wengi wao wanajiua kwa sababu ya aibu. Je, ungekuwa unajiua ama ungefanya namna gani? Na wewe mpendwa msikilizaji, ingekuwa changamoto yako, umetoa hukumu kwamba huyo mtu anahitaji auawe ama arudishe mara nyingi zaidi, na wewe uambiwe kwamba wewe ndo mwenye kesi, ungefanya nini? Lakini Mfalme Daudi alifanya nini? Alipiga magoti, akalia, akasema hakika mimi nimetenda dhambi. Na ndio maana Zaburi namba 51 ni Zaburi ya Daudi aliyoandika wakati anakiri makosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana anasema kwamba hakika naiona dhambi waziwazi, kwa maana nimemkosea Mungu peke yake. Alipogundua kwamba Mwenyezi Mungu aliona kila kitu, aliomba msamaha, na Mwenyezi Mungu hawezi kumnyima mtu yoyote huruma yake anayetambua makosa yake na kuomba huruma yake. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, unapogundua umemkosea Mwenyezi Mungu, jirani yako, jaribu kunyenyekea kuomba msamaha, kusema kwamba ni kweli nimesababisha shida, tunahitaji kuanza tena, tunahitaji kudumisha huo umoja, ingawaje hata kama hauwezi kurudisha kila ambacho umekiharibu, kwa sababu kama Mfalme Daudi ameua Uria Mhiti, hakuweza kumrudisha uhai wake, lakini Mwenyezi Mungu alimsamehe. Hivyo basi usiogope kukimbilia huruma ya Mwenyezi Mungu na ukaanza kujitoa uhai wewe mwenyewe ama kuishi maisha ambayo hayana amani. Tutasoma kitabu cha Samueli sura ya 12 mstari wa 13.
Basi Daudi akamwambia Nathani, nimetenda dhambi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Nathani akamwambia, Mwenyezi Mungu amekusamehe dhambi yako, nawe hutakufa. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu anamhakikishia kwamba hautakufa kama ulivyosema kwamba yule mtu anastahili kifo, kwa sababu ni rahisi sana kutoa hukumu kwa watu wengine, lakini inapotuangukia tunaingiwa na hofu. Lakini Mwenyezi Mungu alipoona moyo uliopondeka wa Daudi unalilia huruma yake, alimhakikishia kwamba hautakufa, isipokuwa huyo mtoto atakayezaliwa atakufa. Hivyo basi tunazidi kuhimizwa kwamba Huruma ya Mwenyezi Mungu inapita hasira yake. Na somo la mwisho katika kipindi chetu cha siku ya leo ni kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 mstari wa 9 hadi 14.
Kwa hiyo nakuomba unipe mimi mtumishi wako moyo wa kusikia ili kuamua watu wako, niweze kutambua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuhukumu watu wako walio wengi hivi? Ombi hili la Solomoni limfurahisha Mwenyezi Mungu. Naye akamwambia, kwa kuwa umetoa ombi hili na hukujiombea maisha marefu au mali, na wala hukuomba adui zako waangamizwe, bali umejiombea utambuzi wa kutoa hukumu au kutenda haki, basi sasa nakutimizia kama ulivyoomba. Tazama, nakupa hekima na akili kiasi ambacho hapana mtu mwingine aliyepata kuwa nacho kabla yako, na wala hatatokea mwingine kama wewe baada yako. Pia nitakupa yale ambayo hukuomba. Nitakupa utajiri na heshima zaidi ya mfalme mwingine yeyote wa nyakati zako. Tena kama ukifuata njia na maagizo yangu na kushika amri zangu kama alivyofanya baba yako Daudi, basi nitakupa maisha marefu. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Mlisi wa Daudi alikuwa ni kijana wake ambaye ni Sulemani, kwa sababu kijana huyu hakuomba ukubwa wala utajiri, bali busara ama hekima ambayo aliwafadhiliwa na Mwenyezi Mungu. Hekalu la zamani la Yerusalemu lilijengwa chini ya utawala wake. Ungekuwa wewe umelala usiku na kumbe hata hukula usiku ama mchana, na pia unadaiwa renti ya nyumba, na baadaye unasikia sauti unaambiwa kwamba omba chochote. Unafikiria ungeomba nini? Kwa sababu Mfalme Solomoni alitokewa na Mwenyezi Mungu, akaambiwa kwamba aombe chochote katika utawala wake, lakini yeye hakuomba kuongezewa miaka mingi ya kuishi, hakuomba utajiri. Aliomba hekima akisema kwamba ni nani awezaye kuongoza watu wake walio wengi? Inahitaji hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, we kama kiongozi unaiongoza nchi, umechaguliwa na watu, unahitaji hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kuchunga kundi la Mwenyezi Mungu. Wewe kama mama wa familia, baba wa familia, isitoshe pia unahitaji hekima kuweza kuongoza familia yako, na si kwamba uongoze familia yako kulingana na hisia zako vile ambavyo vinakuongoza. Ukiongoza kwa njia hivyo, na ndio maana familia nyingi zina vurugu. Lakini tukifuata hekima hiyo ya Solomoni ambaye yeye ametambua kwamba ninahitaji hekima peke yake niweze kutambua mema na mabaya, na hivyo nitaweza kuwasaidia watu ambao Mwenyezi Mungu amenikabidhi. Na kufikia hapo ni mwisho wa mafundisho yetu ya siku ya leo. Ningependa kushiriki na nyinyi baadhi ya mawazo makuu katika mafundisho ama sura hii ambayo ilikuwa inasema Daudi mfalme kulingana na moyo wa Mungu. Mungu wakati wote huwachagua wanyenyekevu na kuwakataa wale wanaojisifia. Kwanza, alimchagua Sauli aliyekuja kuwa nabii, akajionyesha mwenyewe kama mchungaji mnyenyekevu katika kutafuta punda wa baba yake. Halafu Mungu alimkataa kwa sababu hakujisifu na kutotii. Mungu anawalinda wale wote wanaomwamini. Ndiyo maana Daudi aliweza kumshinda kwa urahisi Goliati, mtu mwenye nguvu, badala ya kuamini nguvu zake tu. Wivu wa Sauli uliyafanya maisha yake kuwa yenye chuki Na kufikia kufikiria kumuua chaguo la Mungu ambaye ni Daudi. Kubatilisha hasara ya kutisha ya uovu ni lazima wakati wote tutende kinyume na maovu hayo. Mungu alimbariki Daudi na kumwahidi kwamba kuzaliwa kwa Masiha kutatokea katika mmojawapo wa kizazi chake. Kama tutataka kupokea baraka za Mungu na kwa ajili ya vizazi vyetu, ni lazima tuwe wenye haki kama Daudi. Daudi alipata aibu ya dhambi. Hakika badala ya kujaribu kutetea mienendo yake, alitambua kosa lake na alimuomba Mungu msamaha kwa moyo wake wote. Kimapokeo Zaburi ya 51 ni matokeo yake kwa tendo lake. Na kufikia hapo tutakuwa na kazi ya nyumbani. Kazi hiyo inaweza kukusaidia kuelewa kwamba sura ya leo ilikuwa inazungumzia nini, kwa sababu tulikuwa na wafalme watatu, usije ukaongeza ukawa na mfalme wa nne. Ukumbuke mfalme wa kwanza alikuwa ni Sauli, mfalme wa pili ni Daudi na mfalme wa tatu Solomoni. Swali namba 1 linasema, ni mafundisho gani unaweza kupata kutoka kwenye majibizano kati ya Daudi na Goliati yaliyotangulia mapambano yao? Hivyo basi usikose kusoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 mstari wa 26 hadi 50, kwa sababu pale pale utapata mazungumzo ya Goliati na Daudi, na pia utajua kwamba wewe ni Goliati ama Daudi kulingana na majibu yao. Swali namba 2 inasema, eleza jinsi wivu unavyoharibu maisha ya mtu na kumwongoza kufanya au kutenda ukatili. Na swali la mwisho, mtazamo wetu ukoje kama tutashawishiwa na kugundua kuwa sisi ni wazambi? Mtazamo wetu. Hivyo basi tutamwangalia Daudi mtazamo wake na baadaye uangalie mtazamo wako. Na kufikia hapo tunasema asante sana mpenzi msikilizaji. Usikose kufuata kipindi chetu kwa sababu utajifunza mambo mengi kuhusu Biblia na imani yetu sisi kama Wakatoliki. Kwa mara ya mwisho ninaitwa Sister Neema kutoka shirika la Wamishonari Watumishi wa Neno la Mungu. Asante sana.
Jina langu ni Sister Patricia, shirika la watumishi wa neno la Mungu. Muwe na jioni njema.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.